Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Wewe. Alafu kwa nini unaenda kwa mganga kumwambia unataka uniroge mimi, umroge mama yangu, unataka uroge ndugu zangu kwa sababu gani? Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Baada ya penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kurudi kama mwanzo, basi kuna watu wameongea wivu, kuna watu limewauma penzi hilo liliporudi kama mwanzo. Moja ya mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, Hamisa Mobeto, ni mmoja kati ya mwanamke ambaye amechukizwa na penzi la hao watu wawili, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Jambo hilo limemkereketa mpaka kufikia hatua kutumia ushirikina ili kumvuta Diamond kwake. Nikikupa storia ya mama Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto, ndio chanzo hichi cha kutopatana. Kwa kutumia ushirikina kuweza kumvuta Diamond kimapenzi ili Diamond asipende mwanamke mwingine, ampende Hamisa kama Hamisa. Unajua Diamond anapata ushauri kwa mama yake, Mama Sandra. Mama Sandra anamwambia kwamba mwanamke pekee anayefaa ni Zari the Boss Lady. Hamisa Mobeto kutumia mganga kuweza kumroga Diamond ili Diamond ahamishe mapenzi yaje kwa Hamisa na Diamond asimpende tena Zari the Boss Lady. Ujue Diamond ni msanii mkubwa sana na kila mtu anampenda Diamond. Baada ya huyo mganga kusikia kwamba Hamisa anataka kumroga Diamond Platnumz, kwa upendo wa huyo mganga akaamua sio vyema habari hizi zisimfikie Diamond Platnumz. Habari hizo baada ya Hamisa kuongea maneno marefu sana yanayosomeka: mimi Hamisa nataka Diamond anisikilize mimi, kile ambacho ninachomwambia anisikilize, kile ninachohitaji anipe, anioe mimi, pesa zake anipe mimi, na katika nyumba ya madale niishi mimi. Huyo mwanamke wa South Africa eti Zari asimpende, anipende mimi tu, na kuomba na kuomba yatimie. Mimi Hamisa mwanangu apate matunzo ya baba, kila wiki anitumie fedha ninazozitaka. Tawire tawire mganga. Hayo ndiyo maneno ambayo Hamisa amemwambia mganga. Mganga kwa upendo alonao kwa Diamond Platnumz akaona sio vizuri habari hizo zisimfikie Diamond. Baada ya Hamisa kurekodiwa, Diamond Platnumz aliweza kupata voice za Hamisa Mobeto, huku mganga akivujisha voice hivyo. Mganga amesema kwamba mimi nampenda sana Diamond Platnumz, ni mwanamuziki aliyetulia, ni mwanamuziki ambaye yuko na majukumu yake, hana habari na mtu yoyote yule. Sasa leo ukija na kumfanyia uchawi Diamond, mimi siwezi kukubali. Najua nahitaji fedha, lakini fedha zangu sio kwa watu ambao hawana matatizo na watu wengine. Hamisa Mobeto alinifuata na kusema kwamba anataka amvute Diamond kimapenzi, anataka amweke Diamond katika mkono wake. Nikamwambia sio tatizo, tatizo ni fedha tu, bila kujua kwamba mimi namrekodi mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa nikimrekodi Hamisa bila yeye kutambua kama mimi nilikuwa nikimrekodi. Sasa hivi Diamond Platnumz sikuweza kumfanyia dawa yoyote, na kusema kweli sio kama siwezi, ningemfanyia Diamond asingesikia wala asingeona kwa Hamisa Mobeto, kwani mimi ndiye mganga anayejulikana sana hapa Simba Wanga. Urafiki wangu na Diamond ni urafiki mkubwa sana. Siwezi kumwona rafiki yangu akifanyiwa ushirikina huku mimi nikiangalia na kuchekelea. Hapana, fedha nazipata nyingi tu. Jambo hili nimelivujisha ili liwe somo kwa wasanii mbalimbali wanaotegemea kuwaroga wasanii wengine, kwani wengine ni rafiki zetu na wana matendo mazuri tu kwa jamii. Hivyo hatuwezi kufanyia vitu vibaya kwa watu ambao wana matendo mazuri tu. Baada ya Hamisa Mobeto voice zake kuvuja, basi mwanamke huyo akawa anajitetea kuwa sio yeye ambaye amefanya mambo hayo. Hamisa Mobeto amejitetea hivi, amesema kwamba kuna mtu ambaye anatumia voice kama yake, yani kuna mtu ambaye anatumia sauti kama yake. Mtu huyo amemwigiza Hamisa Mobeto kuwa yeye ndiye aliongea na mganga. Hamisa Mobeto amesema kwamba mimi kusema kweli siwezi kumroga baba watoto wangu, yeye ndiyo tegemezi kwangu. Nitaanzaje kumroga yeye huku nikitegemea chakula au tonge kutoka kwake? Hapana, huyo ni mtu ambaye anataka kutugombanisha mimi na Diamond. Diamond, niamini mimi, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, kitu kibaya. Kwanza dini yangu inakataza ushirikina. Hao ni watu ambao wametumwa ili kuweza kutugombanisha mimi na Diamond. Diamond, please nisikilize mimi. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Niamini Diamond, katu siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kukuroga eti unipe fedha, unipe mali zako. Ukiangalia mimi mwenyewe nina mali zangu, nina mafanikio makubwa tu hadi leo, mpaka mwenyewe nanishinda kuyaendesha. Eti leo Diamond, kweli mimi siwezi kufanya jambo kama hilo lililobaya machoni pangu na machoni pa Mwenyezi Mungu. Najua mama yako katu hawezi kuniamini, kwani roho yake iko vibaya kwangu mimi. Mama Diamond hanipendi zamani tu, mpaka leo hatuna mawasiliano mazuri mimi na yeye. Diamond, Diamond, Diamond nakuita mara tatu. Niamini kile ambacho mimi naongea, usiamini kile ambacho watu wanakwambia. Hiyo sauti sio sauti yangu, ni sauti ya mtu ambaye hataki maendeleo yako wewe na yangu pia. Hapendi ukaribu wetu uliopo wa sasa. Naomba uniamini. Una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika Diamond Platnumz, Mama Dangote na Hamisa Mobeto? Drop comment yako chini. Thank you.